Shamba ni nyingi, ni nyingi sana. Sasa ukitaka kununua sasa utakuja upatane na mabrokers wakupeleke.
Sasa hii town ndo inaitwa Kithimani.
Kithimani. Kithimani.
Hiyo jina inamaanisha nini?
Ai, hiyo yote.
Nasikianga ni vizuri kushare. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
We are finally in Machakos County, Yatta constituency, to a town which to make decision the last minute. Sahi as we speak, we are in Kithimani. Mimi nakuambia hii place imetufurahisha sana. Ukiweza angalia tabia ya background, hawezi sema tuko Machakos County. Epo sana.
Mzuri sana.
Tumekuja Machakos County ile time kuko green sana. Hii place inakuanga very dry, but saa hii hata wewe mwenyewe unajionea kuko na mvua, miti ziko na majani ya green. Huku watu ni wakulima sana, tuko kando ya shamba, wanapanda mahindi, wanapanda oranges, wanapanda bado maharagwe. Tumewazungusha town center yote. Nakwambia hii town center iko so bustling, sikuwa na expect iko kubwa kiwango hicho. Alafu tena to make it even better, tumekuja siku ya soko. So tumeenda kwa Kithimani Market, tukawaonesha the whole entire market, tukanunua vitu kidogo ziko hapa. Alafu bado ukifika Kithimani hapo karibu na barabara ya kwenda Matuu, watu wamejaa hapo traders, wakatuzia miwa, yani huku miwa zimejaa. Unaona tulienda Sagana tukaona mchele imepangwa kando ya barabara, huku ukifika ni miwa, miwa zingine tamu sana. Huku shamba ziko very affordable by the way. So kama unataka kujua price za shamba, watch hii video mpaka mwisho. And with that said and done, take this time to hit that like button, take this time to share this video, and most importantly, Fremo afanye nini?
Msikose kusubscribe to this channel.
And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Kithimani, located in Yatta constituency, Machakos County, in the Great Republic of Kenya. Safari imekuwa ndefu, bado ni ndefu. Tumepita towns nyingi sana, tumekuja na Thika Road, tukashika hiyo njia ya Nairobi Garissa, tukapita Thika, tukapita Makongeni, Kisii Estate, Landless, Magogoni, Ngoliba iko pale hivyo nyuma. Kuna kapoa sana, kuko green, jua tu ni kawaida, you know Machakos County na joto na jua. Bado tunang'ang'ana na safari, tumesema tusimame kidogo tupumue, ama aje Fremo?
To relax kidogo, at least to stretch kiasi. Ji barabara
Hiyo safari si mchezo.
si mchezo.
Alafu unajua tunakuja na a 125cc motorbike. Kama una watch video na we ni msee wa mabike, naweza taka by the way recommendations, mniambie ni bike gani ya safari, kwa sababu unaona safari kama hizi ni mbali sana, na pikipiki ikiwa ni air cooled kama hii inahitaji brakes kidogo, hauwezi enda ni kama ndege. So bike iko na radiator na ni inaweza katupeleka safari ya mbali na bado iko na nguvu ya milima. Unajua unaona Murang'a tunaendanga tuna struggle kwa milima. Tuna struggle kupanda milima. Hey, but so far so good. Tunataka tushike safari, tuko karibu kufika. Hii place imekuwa tu random. Si place yetu tulikuwa tunajua tutaenda ama tulikuwa tumeamua tutaenda. Initially I'm sure kwa comment section saa hii tukiangalia kila mtu atakuwa anasema fika Matuu, Matuu next. Najua Matuu ume request sana, but tunafanya tu testing ya Machakos County na hii side. Kwanza tuone Kithimani vile iko, alafu tukisha cover Kithimani, now we can be able to focus on Matuu. So acha tuendelee na safari And I hope you enjoy this video. After 2 hours, finally tushafika Kithimani, located in Machakos County. Hii place inakaa poa sana, sikuwa na expect itakuwa green kiwango hiki. Alafu kuna milima zingine, sijui ni milima gani, zinakaa poa sana, ziko hii side. So sit back, relax and enjoy as we show you how Kithimani located in Machakos County inakaa.
Hello guys, and welcome back to Robinson Adventures. Today we take you to a little known but fascinating town tucked away in Machakos County, a place with charm, culture and a story of its own. This is Kithimani. Kithimani is located in Yatta constituency within Machakos County, Eastern Kenya. The town sits close to the border with Kiambu County, making it a gateway between the central and eastern regions of the country. From Nairobi CBD, Kithimani is about 94.8 kilometers away. It's also 50.8 kilometers from Thika town and 62.9 kilometers from Machakos town, making it fairly accessible from multiple key urban centers. Kithimani gets its name from a Kamba word meaning a well or at the well, a nod to its culture and historical roots. And speaking of culture, the majority of the residents are from the Akamba ethnic group, known for their rich traditions, resilience, and deep connection to the land. As you approach the town center of Kithimani, the first thing that catches your eye is the vibrant roadside activity. Locals, often young men and women, line the highway selling fresh sugarcane, a crop that is widely grown in the town. It's hard to miss them. They often run towards vehicles, offering fresh vegetables, sugarcane to passengers and drivers alike. The roadside trade is not just a hustle, it's part of the town's identity, showing the strong agricultural backbone of the area. Kithimani Town Center is small but incredibly lively. The streets are tarmacked, giving the town a clean and organized feel. You'll find mini-markets selling fresh vegetables and fruits, small shops or dukas lined up along the road, and of course the ever-present boda boda riders zipping through the streets, offering quick transport to locals and visitors alike. One of the highlights of our visit was catching the Kithimani Market Day. This open-air market brings together farmers, traders, and shoppers from the surrounding villages. You'll find stalls loaded with fresh fruits and vegetables, grains and cereals, second-hand clothes, household items, and even livestock on some days. The energy here is infectious, voices bargaining, children playing, and smells of roasted maize and local dishes filling the air. It's not just a place to shop, it's a social event, a weekly heartbeat of the community.
You move into the interior parts of Kithimani, the landscape becomes more rural and agricultural. Many families here engage in subsistence farming, with maize and beans being the primary crops. The homes in the interior parts are a mix of building styles. Some are built with mud walls and iron sheet roofs, while others are constructed with stone blocks, commonly referred to locals as nyumba za mawe. These homesteads often sit on family land surrounded by small shambas, livestock, and fruit trees. Some of the interior roads are still murram, especially as you move away from the main town into the residential farming zones. When we visited, it was during the rainy season, which gave the area a surprisingly lush and green look, not the dry and dusty landscape many associate with Machakos. The air was cool and the town felt peaceful with just the right touch of activity. And by the way, Kithimani falls under Yatta constituency, which is currently represented in parliament by Honorable Robert Basil as of 2025. The constituency has a population of over 191,000 people, making it one of the most populated rural constituencies in Machakos County. Kithimani is relatively well equipped for a rural town. It has a police station ensuring the area remains fairly secure, a functioning court of law, which is rare for towns of its size and adds a layer of administrative presence, multiple churches of different denominations, and several schools serving both the town and surrounding villages, providing basic education to the next generation. Thanks for watching Robinson Adventures. If you enjoyed this journey through Kithimani, don't forget to like, share, and subscribe for more hidden gems across Kenya and beyond. See you in the next adventure.
Hii ndio soko ya huku.
Hii ndio soko ya huku.
Sasa hii town ndio inaitwa Kithimani.
Kithimani. Ni Kithimani.
Hiyo jina inamaanisha nini?
Yaani kwa kizima, unajua zamani palikuwa na maji.
Oh. Kwani kulikuwa kuna chimbwa kisima? Oh, so imeitanishwa na kisima ya maji.
Kisima ya kimaji.
Hii iko na maji.
Iko na maji.
Sasa iko na maji.
Sasa iko.
Oh. Na hii soko sasa inakuanga siku gani?
Friday na Tuesday.
Friday na Tuesday. Ah, sawa. Acha sasa hii tuingie kwa market ya Kithimani. Kithimani market. Tunaweza pata wapi mhogo? Soko yenyewe imewekwa roofing.
Jua ni kali.
Ah. So leo ni siku ya soko. Market yenyewe ni kubwa. Alafu something we've noticed, hii place inauzwa miwa mingi sana. Iko na clothing section. Tuko tunafikiri tutapata mihogo nyingi kama vile tulipata Tala.
Tala.
Kumbe huku ni Kithimani. Huku ni miwa. Ah, miwa. Huku labda tununue miwa ama papai. Ni aje? Unauzaje papai? Papaya. Naona papaya inaweza kuwa iko poa. Unauzaje?
Kama hii ni 50.
50? Aha.
Hii ni ya 60.
Na kama hii
Hiyo ni ya 70.
70. Tunaweza kukulipa na M-Pesa?
Nichukua ngapi?
Ah, acha chukua 70 na 70 kwa poa.
Ni
Unaweza nisaidia na namba?
07.
Ni send money ama pochi?
Send money.
Ishafika? So hivi ndio market inakaa. Ni kubwa. Ni pakubwa.
Ni sawa. Chamba ya pesa mbingi.
Acha tuangalie mihogo. Tuone ziko katika hali gani.
Customer
Unauzaje?
Semeni customer.
Unauzaje?
Unataka gani?
Aha. Kama hii.
Hiyo.
Ni wewe ndewe
Unauzaje? 50. Katakata. Mbali sana. Tunaenda mbali. Itabondeka. Sera Nzomo. Asante. Tutarudi. Tukirudi tena. Haya.
Moja ni 10, 10 ngapi?
Ni aje? Nilikuwa nataka pepa hii. Aka kagunia.
Hii hapa hii.
Kagunia.
Oh,
Unauzaje? Sawa. Kama kuna shida ya maji imesha.
Hata si hakuna shida ya maji, kuna boreholes.
Hakunanga shida ya maji?
Hakuna.
Ni maji ya chumvi ama?
Eh,
Oh, si fresh.
ni chumvi lakini si nyingi vile.
Oh, si chumvi mingi. Sijaenda place iko na miwa nyingi hivi.
Zinatoka na huko kwa mtaro hapa.
Kwa mtaro?
Eh,
Oh, so huku wanapanda miwa?
eh. Miwa hata hizi mboga wanauza hapo stage.
87. Oh, okay.
Kuja, asante.
Karibu.
Uziwa.
No, tunataka miwa.
Sawa, chagua hapo.
Tuchagulie ile tamu kabisa. Ni ngapi unauzaje?
Hii ni ya 100.
Ni ya 100. Hiyo si kubwa sana. Tunataka kukula.
Ya kukula.
Ya kukula.
Ya ngapi?
Ya 50 itatosha. Acha tukule miwa. Inaonekana huku miwa ni nyingi sana. Mnapanda hizi miwa wapi? Hiyo miwa inakaa kuwa tamu sana. Hizi miwa zinakaa kuwa soft. Ama zinakaa kuwa soft sana. Hii ndo yote chwani. Ay, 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 that's a lot. Heri tungetia 10. Nikutumie na hii namba.
Eh. Sawa.
Asante. Tunaweza nunua mpaka kitunguu.
Sinango ni wa mauke.
Kitunguu. Habari yako? Nilikuwa nauliza huku hivi ndani kuna venye mtu anaweza pata mashamba
Mashamba ya kununua.
kununua
Najua sasa inategemeaga unataka kiasi gani, wapi, karibu na soko, mbali na soko.
kama 50 na huku hivi ndani ndani kama 50 by 100 hivi.
Mashamba ni nyingi sana. Lakini with different sizes. Na kuna wale huwa watu wanahusika na nini?
Ona mashamba.
Wanahusika na kutafutia watu, wanaweza kupeleka direct, wako na hiyo kazi, lakini ni nyingi.
Oh. But nilikuwa nataka kujua kazi kwa available.
Ziko nyingi.
Inaweza kuwa ina approximation, inaweza kuwa pesa ngapi?
Na sasa bei yake inategemea ukiwa karibu na soko hapa si unajua hapa ni soko area, zinakuwa na bei iko juu.
Soko.
Ukiwa vile unasonga mbali na soko ndio ina reduce bei. Kama hapa soko 50 by 100 iko na 500, 600.
Oh, 500 mia.
Ukisonga kule 50 by 100 iko na 400.
400.
400. Vile tu na ukisonga tena unaweza pata na 150.
Ah. Na kuna shida ya maji?
Maji sio sana. Maji hakuna shida sana hata kama
Like hii nini iko piped. Kuna maji yenye iko piped.
kuna nyingi sana ziko pipe, lakini hawajaingiza kwa sababu kwa mashamba huwezi ingiza kwa plot kama haijajengwa.
So si lazima ati uende ukachimbe. Oh.
Shamba ni nyingi, ni nyingi sana.
Ah.
Wewe ukitaka kununua sasa utakuja upatane na mabrokers wakupeleke yenye unataka.
Oh, but huku ndani kuko safe juu naona ni kaa mabush.
Kuko ni vile unataka.
Kuko security kwa huku hivi ndani?
Kuko security huko hakuna wizi ya wizi hivyo sana. Huko ni Ukambani.
Hakuna hivyo sana but iko. Haiko hivyo sana but iko.
Usiwezi usiwache vitu vyako ovyo ovyo. Ati hakuna wizi, ukiwacha pesa hapo itaenda.
Lakini wewe juu umekaa huku, ni shida gani iko huku unaweza katu, unajua unaweza katu.
Shida tu ni ukame. Kuna wakati ya kuvuni sana kwa mashamba. Lakini wakati kuna vunwa kuna vunwa sana.
Watu kwani wanapanda nini huku?
Sina mahindi tu na maharagwe.
Oh, mahindi tuna maharagwe. Na ndio nimeona miwa nyingi huku hivi.
Kuna mahali kuko na mitaro, kuna maji huko huko kuna kuaga, kuna patangwa kila wakati.
Oh, kila wakati. Haya, sana.
Na huko pesa kupata eka moja ni milioni 1 na ama 2.
We. But tumeona kuna kuanga green hivi kila wakati ama ni.
Nao pia kuna maji. Hakukuangi green hivyo. Sasa ni season ya rain, ya mvua.
Oh, so kunakuwa kumekauka kabisa.
Lakini sio sana hivi.
Ah.
Unaona kuko na miti lakini
Sio mwele sana pale chini kuna mtaro inapita maji.
hapo ndio kuna huko hivyo.
Haikauki maji.
Oh, hii nini Athi River inapitia karibu na hapa?
Iko hapa chini.
Oh, iko hapa hivi chini.
Iko about miezi kama kilomita ngapi?
Haya, nimeshukuru sana.
Karibu.
Tumetoka Nairobi tulikuwa tunataka kuangalia hizi area za Ukambani.
Okay. Na zimenunuliwa sana. Si watu wamenunua sana.
Zima. Wamenunua sana.
Hata wa kununua wauze.
Ah. Hey. Lakini tumeshangaa kuna kaa poa sana. Sikuwa na expect. Hii ni mara yetu ya kwanza kuja.
Na hujaenda hapa na ni town, si ungeingia na iba. Unajua kuna barabara umewacha ikienda hivi ya lami.
Oh, so tuingie na hiyo ingine.
Sasa ungeenda nayo sasa uone hapa ni town, tuingie ingie sasa karibu 3 kilometers kuingia hivi.
Oh, huko ndani ziko nini kabisa. Haya, nimeshukuru. Acha niangalie angalie na huko.
Ni sawa.
Tumepata joint ingine noma sana. Tumeonyesha the whole entire market of Kithimani. Tumeongea na watu kidogo, wakatuambia huku kuko na maji. Si ati hakuna maji, but hiyo jina imetokana na kisima. It's on a Friday, so watu ni kama kuna kesha usiku. Tumepata hoteli ingine hapa, sijui kama mnaweza iona. Tumeamua kuitisha ugali na nyama peke yake. Acha tuonje miwa zenye tumenunua. Remo anasema hizi vitu ni very soft. Huku kumejaa miwa kando ya barabara.
Soft kabisa.
Juicy. Ziko juicy sana. Chakula imekwisha wasili, tumeitisha ugali, kabichi na stew ya nyama. The same na Fremo. Ugali, kabichi na stew ya nyama. Haya, acha tuchangamkie jamani, tuambie vile inaingiana. Ugali. Na ni mingi sana. Cabbage a little bit overcooked and cold.
It's very cold.
Hadi wengine inakuja itakuwa the same.
Na si recommend mkunywange soda. Mi hata sikunywangi soda. Na kunywanga tu soda nikirekodi.
Si mzuri. Yeah.
Wow. Hiyo kitu inateremka kwa matumbo mpaka unaisikia huko kwa mara ndani. Kibedhia sijaonja nyama. Let me tell you. Iko na mfupa.
Oh, yes.
But iko tu sawa. Ni kama nyama imekuwa boiled kabisa. Mpaka imepasuka pasuka tu mifupa.
No.
Fridge ni different.
Oi. Sawa. Sawa. Hadi mimi mwenyewe nimeanza kushiba hii kula hapa. Ai. Hiyo yote.
Nasikianga ni vizuri kushare.
Sasa mimi naweza kuongezea cabbage basi.
Rimoni anapenda ugali sana, so natakanga kuona akiwa ameshiba. Unajua yeye ndo anakuanga hapo nyuma, yeye ndio co-driver, ananiambia enda hivi, eka hivi, tokea, rudi. Bye. Tushamalizana in the first place na visit in Machakos County yenye kila sauti, yani every advertisement, everyone you meet is a Kamba. Si kama Tala. Tala ukienda, najua Tala ni cosmopolitan, ukifika hivi watu wanaongea Kikuyu, like hadi washangaa uko Ukambani aje. Finally tushamalizana na Kithimani. Shamba mmesikia iko very affordable, na ukiangalia tu hata hapa kando yangu kuko na shamba na wamepanda mahindi, bado naona kuko na matunda, sijui kama ni machungwa ama ni nini, but naona kuko na matunda. And with that said and done, I hope you've enjoyed the video. Hii place imetubamba, hii place naweza suggest sana kwa mtu mwenye anataka kukaa side za Ukambani. Huwezi compare na area kama Malaa. Honestly speaking, Kithimani huwezi compare na Malaa. Hii place iko so fantastic sana na ni area yenye you can come, relax, do farming, retire, do business, invest na kila kitu. Ama kama Fremo ukuje na uoe.
Eh.
So I hope by now ushafinya like button, ushashare video, and most importantly ushafinya subscribe button. Also comment down below ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next. Najua obviously mtasema Matuu. So with that said and done, see you in Matuu. Ama see you in the next one.